Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama.
Meza kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa wilaya, wajumbe wenzangu wote wa kamati ya siasa na wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wa kamati ya amani, wazee wetu kiongozwa na mzee wetu Mzee Mtunya, Mzee Mbonde, sekretarieti ya wilaya na waheshimiwa madiwani wenzangu mliopo. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nitakuwa na machache sana kwa sababu mengi yameshazungumzwa, lakini la kwanza nikupe salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye tulikuwa naye hapa, kaka yetu Mapunda, lakini kwa sababu ya majukumu akanipa salamu kwamba nimwakilishe hapa, na anakupongeza sana, na ujumbe wake kwa wenzangu wote tulioko hapa anasema kwamba tuendelee kudumisha amani na upendo, na yeye atakuwa mstari wa mbele kulisimamia hilo, kuhakikisha Temeke inakuwa salama katika maeneo yote. Hizo ni salamu zake ambazo amenisisitiza niziseme kwamba wote tuwe wapenzi wa amani katika kila eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwangu mimi na kwa niaba pia ya halmashauri, pia mkurugenzi na madiwani wenzangu, sisi tunashukuru kwa mwaliko, tunakupongeza, umefanya vizuri, na kwa kweli tumehemewa. Nilikuwa niko hapa, madiwani wananitumia ujumbe kwamba hii ni iftari ya kufungia mwezi, kwa maana hata sisi manispaa tumefanya iftari kama Sheikh alivyosema pale. Kweli tunayo mambo mengi ya kujifunza hapa. Tunaamini hatujafika hata robo ya kile sisi ambacho tumekifanya. Kweli wewe ni mkomavu, wewe ni bingwa, umeudhihirisha ukubwa wako. Kwa mimi na madiwani wenzangu tumekubali kwamba kwa mwakani tujifunze hapa ili kuona iftari yetu kama halmashauri na sisi tunaweza tukaweza labda kufikia japo robo ya shughuli hii kubwa kabisa ya chama chetu cha Mapinduzi. Tumepokea Sheikh na tutajifunza kuhakikisha tunakuwa bora zaidi katika wakati mwingine. Nyingine, mwenyekiti na viongozi wenzangu, sisi tuliokutana hapa wengi ni wanasiasa, na wanasiasa kusema ni sehemu ya shughuli zetu. Mwenyekiti, mimi ujumbe wangu kwa wenzangu, hasa katika sisi tuliokutana kwenye siasa, tupendane, tupendane sana, na mambo mengine mengi tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, na hapa meza kuu tuna viongozi wetu wa dini. Basi akituongoza na tukimwamini Mwenyezi Mungu tutakuwa na subira kwenye kazi zetu. Siasa tunaponzwa sana na subira, lakini tunaponzwa sana mwenyekiti, na kwa sababu serikali za mitaa zinakuja, tunaponzwa na maneno ya uongo. Sisi wanasiasa ni wepesi sana wa kupelekeana maneno yasiyokuwa ya kweli, yakamvuruga mwingine au yakaharibu mwelekeo wa chama na mshikamano wa watu. Sasa kupitia hadhara hii, niombe sana wenzangu, tunakwenda kwenye kipindi hiki cha serikali za mitaa, tusipigishane shoti. Shoti ni kitu kibaya. Napenda kulihakikisha jambo kabla hujalichukulia hatua, kwa sababu katika kipindi hiki mtu atakuletea lolote, ili mradi mkono muda mwingine uende kinywani. Kwa tuwe makini, kipindi kigumu sana cha kisiasa ambacho shoti zitakuwepo zenye malengo mbalimbali. Kwa hiyo wewe ni mtu mzima, ukiletewa neno tafakari, kaongee na huyo ambaye umeambiwa amekwambia hilo. Ukisha improve basi utajua ufanyeje, lakini usianze kwanza kupaniki kwa maneno ya kusikia. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuhimizana tuendelee kuwa wakomavu katika siasa. Jambo jingine mwenyekiti, litakalotuponza kwenye chama hiki ni watu kutaka kupangana, hasa watu wanawaza mimi mwenyekiti atakuwa nani hapa, atakuwa nani. Niwaombe sana wenzangu, mwanasiasa yeyote katika chama hiki, Miezi 6 tu, umpange usimpange, miezi 6 atabadilika. Kwa hiyo tusipoteze sana muda mwingi sana, tumwachie Mwenyezi Mungu, fanya haki, shiriki katika kazi za siasa, mengine hayo usipotezee muda, sababu unaweza kumpanga mtu na baadaye akakubadilikia vile vile na mambo yakawa tofauti na vile ambavyo ulipanga na ulitumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tumwamini Mwenyezi Mungu, tuwe na umoja. Mwenyekiti, shughuli yako hii kuna habari njema, mimi nimeshamaliza, yawezekana, lakini sina mamlaka ya kulisema hilo, lakini kutokana na ukubwa wa jambo hilo atalisema mwenyekiti wetu Sheikh Ali Mtulia, nitalitangaza. Basi atakapolisema yeye hilo, lakini linadhihirisha kwamba wewe umefanya shughuli ya baraka sana kuliko zote, kwa sababu jambo hili linaambatana na baraka kubwa ambayo Sheikh wetu ataisema hapa. Sheikh, wewe umekabidhiwa mamlaka hayo kusema, kutoa taarifa hii nzito ya kidini kwa niaba ya Waislamu.